Pwani, Waheshimiwa katibu wa kamati ya siasa ya kata, waheshimiwa wajumbe wa halmashauri, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyosema katibu, tuko nje ya muda, tunachotakiwa tuendelee na jambo ambalo limetuleta hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiki ni kikao cha kawaida kwa kuitikia wito wetu, lakini pia tuwashukuru na wale ambao tumewalika wote wameitikia wito wetu, wamekuja.
Mheshimiwa mgeni rasmi, na utambulisho bahati nzuri tayari umeshapita. Kinachofuata sasa wa serikali kitongoji cha Rulenge ambaye yeye mpaka sasa yuko ndani. Hizo ndio ajenda zetu kuu tatu.
Na ambavyo ni Ubena Zomozi, Mwidu, Visakazi, Kaloleni na Tukamisasa. Vijiji vyote hivi vina kaya jumla 4286 na wakazi 16,962 ambao wanaume ni 9153 na wanawake ni 8789. Hii kwa ujumla wake inatokana na sensa ya mwaka 2012. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Ubena inaongozwa na diwani anayetokana na chama dume, Chama cha Mapinduzi, ambacho wewe ndiyo mwenyekiti wake. Nisikie makofi mengine tena. Na jitihada zako mwenyekiti ambazo umezifanya, ikiwa ni pamoja na wanachama wote tulivyoshikamana katika mchakato mzima wa uchaguzi wa mwaka 2020 ambao uliwezesha sasa si mimi Geoffrey Benjamin Kamugisha nikapatikana kama mwakilishi wa chama. Lakini hii ni dalili tosha kwamba wananchi wa Ubena wameendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi, na hii inawafanya sasa waendelee kuhamasika na kuendelea kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi na viongozi wa ngazi mbalimbali katika chama na wataalamu, ili tuweze kuhakikisha kama ilani hii ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka kwa 100%, huku tukiendelea kuyagusa maisha ya watu na kuendelea kuwashawishi wananchi ili waweze kuendelea kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya kata ya Ubena imetekeleza mipango mbalimbali kwa kuzingatia maagizo na malengo yaliyowekwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na 25. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita tumetekeleza kwa mafanikio makubwa katika maeneo mbalimbali ambayo nitawakilisha, na maeneo haya yamegawanyika kisekta, ili mradi tunaendelea kuishikilia ile kauli mbiu aliyokuja nayo mpendwa wetu Samia Suluhu Hassan ya kazi iendelee, na hilo tunaendelea kulitekeleza kwa uaminifu na kwa vitendo. Sasa nianze na idara ya utawala. Mheshimiwa Mwenyekiti, idara ya utawala kwa kiasi kikubwa imefanikiwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza kabisa tumefanya vikao na ziara mbalimbali katika maeneo yetu ili kusikiliza kero na kutatua kero za wananchi. Kwanza nilifanya ziara ya kwanza ya kuwashukuru wananchi, lakini tukafanya ziara ya kiserikali kupita katika vijiji vyote, na mwisho wa siku tukafanya ziara katika matawi yote ya chama. Na kama hiyo haitoshi, tunaendelea sasa na ziara vitongoji kwa vitongoji kuhakikisha kabisa kwamba wananchi wanafikiwa. Baada ya kuzungumza na halmashauri za vijiji, sasa tunakwenda kuzungumza na vitongoji, wananchi katika hatua ya vitongoji ili kutatua kero na changamoto mbalimbali ambazo ziko ndani ya jamii.
Tumia mitandao wapo wengi, lakini nataka niseme uhalisia wanaotumia mtandao na huku site ni vitu viwili tofauti. Ukija site huku wengi wapo na Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa nini? Na hatusemi kwa kumpamba. Na sisi wanawake kwa kweli, na wanawake viongozi, sisi tutasimama na rais wetu, na viongozi wengi tutasimama, tutamsemea, na pale tutakapoona mambo yamezidi tutakemea. Lakini hatumsemei, hatumpambi kwa sababu tunataka au kwa sababu ni mwenyekiti wetu wa chama, sisi wengine ametupa tiketi ya ubunge au tunajipendekeza. Hapana, tunampamba, tunamsemea kwa sababu kwa ukweli ndani ya miezi 8 Na tunapolinganisha hizi awamu, kweli zipo awamu zimefanya kazi nzuri, awamu zote kwanza zimefanya kazi nzuri, lakini ipo kwa mfano awamu ya tano na ilifanya kazi na ilibuni, imefanya miradi ya kimkakati, lakini tupime ndani ya miezi 9. Mimi ninapompima Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, simpimi kwa miaka 5. Tunajisahau wa Tanzania tunapozieleza hizi changamoto kana kwamba mama ashakaa miaka 5. Mama amekaa miezi 9, lakini miezi 9 ni miezi ya aina yake, ni maajabu matupu. Pesa zilizokuja kwenye halmashauri zetu, kwenye mikoa yetu ni nyingi mno. Jamani, miradi tumehemewa, muda hata haututoshi, yaani hatuwezi kuimaliza. Ukikanyaga leo, mimi leo nimetoka shule ya sekondari Magingi, nimefuata kuangalia madarasa mapya na niwapongeze wamemaliza, lakini pale nimekuta naambiwa maabara milioni 60 zimekuja Aprili Juni, naonyeshwa bweni imekuja milioni 196, mabweni mawili hayajakamilika, lakini nimeonyeshwa madarasa mengine mawili. Na hii ni mwendo wa miundombinu. Hii ni shule zote, unaenda kwa jambo moja unakuta miradi lukuki. Kwenye soko la dunia bei ya mafuta ilikuwa kiasi gani linganisha na bei ya nchini, na sasa ndani ya miezi 9 imepanda kiasi gani kwenye soko la dunia? Kwa sababu ndani ya nchi hatuna uwezo wa kupanga bei ya mafuta, lakini kwa jitihada za serikali imefanya. Mama ameangalia, amekaa na serikali yake na wakuu wa taasisi, waziri wa nishati akachakata, akaangalia kuna vitozo akaviondoa bilioni 102. Yote anatafuta auheni ya Mtanzania. Ametazama, ametoa maelekezo TPDC iagize basi mafuta, ianze kuagiza mafuta nafikiri kuanzia Disemba hii, lakini anapambana kushusha kwa bei ya mafuta. Maana tutarajie ndani ya uongozi wake ya miaka hii 5 inayoendelea.